Alaikum mtazamaji wa KTV TZ Online, nikukaribishe tena siku ya leo, siku ya nne katika kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Hajj. Leo niko peke yangu, mwenzangu Sadia Rashid amepata dharura, lakini usijali, uko nami nahodha wako Hairath Haroub ambaye nitakuongoza katika viwanja hivi vya Verde. Leo tumetembelea katika mji huu, mji ambao unapendeza na mazingira mazuri, umejengwa kisasa kwa kuangalia mazingira. Ukiangalia mazingira yamejengwa kisasa zaidi, ukiangalia bembea pamoja na vitu mbalimbali, watoto wanaogelea wanafurahia, kuna vitu vingi. Ungana nami ili tuweze kujua kinachojiri hapa viwanja vya Verde. Leo kama nyinyi Tamtam Bendi mnajisikiaje kwa sababu mmefanya burudani ambayo ni iko vizuri zaidi, mpaka mimi nimevutiwa na nimeona watu walivyokuwa wanavutiwa wanacheza na kujinadi vizuri. Sasa mtuambie nyinyi mnazungumziaje, mnajisikiaje kama Tamtam Bendi?
Tunajisikia vizuri kukuweko hapa, kufurahika pamoja na sikukuu na wapenzi wetu waliokuja kutuona. Na kifupi, Tamtam Bendi ni bendi ambayo sasa hivi ni nzuri na ipo juu, na wasioijua tunataka waijue na watupokee vizuri, na yani burudani zetu ni nzuri, yani hatukosei kifupi. Hatukosei.
Wito wako kwa vijana pamoja na Wazanzibari wote kuhusiana na sikukuu za Eid unawaambia nini?
Wito wangu mimi nawapenda wote na yani nawapenda na nawashukuru, na pia nitakapotoa nyimbo Tamtam Bendi wanipokee vizuri na bendi yetu ipokee vizuri.
Mtazamaji wa KTV, kama unavyoona hapa kuna burudani mbalimbali, lakini tumekuja kukutana na burudani moja nzuri kabambe kabisa ya Taarabu Live, na nimekutana na watu wengi wanafurahia burudani hiyo. Mmoja wapo ni msichana huyu mrembo, nimemkuta akicheza, akinengua, akivutiwa na taarabu hizi na maneno mazuri ambayo yanamliwaza. Hem, niambie jina lako nani?
Naitwa Ilham.
Ilham, niambie sasa, uko hapa Verde na leo umekutana na surprise nzito hii ya kuwekewa Taarabu Live. Wewe kama Mzanzibari unajisikiaje?
Kwa sababu ni asili yangu.
Niambie unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Unawaambia nini leo waliokosa kuja Verde? Unawaambia nini leo waliokosa kuja Verde?
Waje kufurahia
Umekuja na nani hapa?
na anti zangu.
Nipe salamu tano kwa ndugu zako waliokuwa nyumbani na uwape ujumbe wako.
Ya kwanza nampelekea mamangu mzazi alikuwa huko Michenzani anaitwa Wafaa. Ya pili nampelekea baba yangu alikuwa huko Mtoni Masudi. Ya tatu nampelekea dada yangu alikuwa huko Dar. Ya nne nampelekea shangazi yangu alikuwa huko Pemba. Ya tano nawapelekea Wazanzibari wote.
Unawaambia nini kwa ujumla?
Idi njema.
Haya, asante sana, umependeza. Haya. Mtazamaji wa KTV, bado naendelea kuzungumza na watu katika sehemu hii ya Taarab Live na ninakutana na warembo mbalimbali. Jina lako nani?
Naitwa Zainab Hamis.
Zainab Habis, niambie leo umepata surprise hii ya Taarab Live. Wewe kama Mzanzibari ambayo ni asili yako unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu tunapenda taarab.
Umekuja hapa na nani?
Eh?
Umekuja hapa na nani?
Na mama.
Naam, niambie mnaonaje mazingira ya hapa na kuhusiana na sikukuu mnaizungumziaje?
Yako vizuri, watoto wanacheza, wanafurahi.
Leo ni sikukuu ya mwisho na unawaambiaje watu ambao hawakufika katika viwanja hivi? Wamekosa nini?
Wamekosa mengi sana kwa sababu ilikuwa yapo mambo mengi sana. Watu wanafurahi nini.
Naomba unipe salamu tatu kwa ndugu zako unawafahamu.
Ndugu zangu waliokuwepo Dar es Salaam, babu yangu aliokuwepo nyumbani na anti zangu.
Unawaambia nini?
Nawaambia wao sikukuu inakuja waje tena kufurahia hizi.
Asante sana.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Mtoaji ni Manani, mtoaji ni Manani, riziki ni kwa mafungu, siwe na choyo. Mtoaji ni Manani, mtoaji ni Manani. Mimi na milioni yangu mwalijua hilo, tafuta kazi gani, kazi gani? Mimi na
Sasa taarabu, unajisikiaje wewe kama Mzanzibari unapata surprise kama hii?
Najisikia furaha, yani nasikia furaha, burudani, nasikia raha kifupi.
Mtazamaji wa KTV, kama unavyoona burudani inaendelea, watu wanaenjoy na mimi ndo kama unavyoona mdogo mdogo, simo sana. Hem, tueleze sasa hii ni nini?
Hii ni biashara inaitwa urojo, aiza mixi. Biashara
Na biashara hii mnavyofanya hivi mnafanyaje fanyaje mpaka inakuwa katika bakuli vile mchanganyiko wote? Mnachanganya nini na nini?
tunachanganya vitu tofauti tofauti. Cha kwanza kwenye mix pale kachori tunaweka kimfano badia, tunachanganya, tunachukua kunde tunaweka, tunasaga, kisha tunapika katika mafuta, tunaweka hamira kwenye kunde na chumvi. Kwenye kachori tunachukua kachori ile tunaweka pilipili, viazi, mbatata, ndio vile tunatwanga.
Niambie sasa kwenye bakuli mnatia nini na nini?
Tunatia kachori, yai, chipsi, mbatata na badia,
Nimeona kama kitu mishkaki pale pia mnachanganya.
ndio tunachanganya,
Baada ya kuchanganya ndio inakuwa tayari ni urojo.
ndio inakuwa tayari mixi.
Sasa mimi naona unavyochanganya, nataka nijaribu leo ni test kwa sababu sijawahi kula urojo, ndio mara yangu ya kwanza. Nataka nione sasa mnachanganya changanya vipi mpaka inakuja kuwa kwenye bakuli vile mchanganyiko wote.
Haya sana kutilia
Hem, tuone. Mtazamaji wa KTV, kama unavyoona hapa ndio sehemu ambayo wanauza urojo, wanachanganya vitu kama unavyoviona wenyewe walivyosema, ni mchanganyiko wa viazi pamoja na chips za mihogo na viazi na bagia pamoja na mishkaki na kachori.
moja, tunachanganya hivi ndio inakuwa mix tayari hapa. Na yai pia kama lipo, kwa bahati mbaya yai letu limeisha. Ehe.
Haya. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hujambo?
Sijambo.
Jina lako nani mtoto mzuri?
Rayani.
Rayani, niambie leo katika viwanja hivi vya Verde umefurahia nini?
Nimefurahia kuswimming
Swimming na kitu gani kingine?
na pembea.
Pembea. Ehe, niambie sasa. Leo ni sikukuu ya mwisho katika sikukuu nne katika sikukuu tatu zilizopita. Kitu gani ambacho huwezi kusahau katika sikukuu hizi zote zilizopita? Kitu gani kilikufurahisha katika sikukuu hii mpaka inaisha?
Kilinifurahisha Verde.
Kimekufurahisha Verde? Haya basi nipe salamu mbili kwa ndugu zako waliokuwa nyumbani.
Anti
Kwani huna baba wewe? Si mwambie baba nakusalimia au mama au anti.
namsalimia mama yangu na baba yangu.
Unawaambia nini ujumbe wao?
Naambia asalamu alaikum, Idi Mubarak.
Haya, asante.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hujambo, umependeza. Nani kakusuka?
Sijambo mama kansuka.
Ah, umependeza. Basi mwambie mama anajua kusuka. Niambie leo uko hapa Verde, kitu gani umekifanya leo ambacho kimekufurahisha?
Kuja tu kufurahi.
Umefurahia nini sasa? Maana kuna michezo mingi hapa nimeona, kuna kuogelea, kuna kubembea. Wewe umekufurahisha mchezo gani?
Kila kitu.
Kila kitu. Ah, basi we noma. Sasa naomba nataka unipe salamu mbili kwa ndugu zako, uwaambie na uwataje majina yao, alafu wape ujumbe wako.
Ibtisam Muhammad.
Ndugu zako. Haya, unawaambia nini?
Assalamu alaikum, Eid Mubarak.
Mtazamaji wa KTV, kama unavyoniona nimefurahi, nimeenjoy na mimi nishakuwa mtoto hapa, maana nimekutana na watoto wazuri na nimewapenda na wao wamenipenda. Haya, mimi nataka kwa pamoja mseme Eid Mubarak. Haya, semeni Eid Mubarak. Tena Eid Mubarak. Tena. Haya, twendeni. Na mtazamaji wa KTV, hayo ndio yalojiri leo katika viwanja hivi vya Verde, lakini kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo yametokea hapa. Kulikuwa na michezo mbalimbali ya watoto kama kubembea na kuogelea, lakini watu wazima pia wamepata fursa ya kusikiliza taarabu live ambayo imewakosha na wamefurahia zaidi. Hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nimefurahia na taarabu hiyo. Mtazamaji wa KTV, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.